Damien amekuwa na ugonjwa unaomsumbua kwa muda mrefu kiasi kwamba amekuwa hayupo sawa. Wazazi wake wamekuwa wakijaribu kutafuta mbinu ya kuweza kutatua ugonjwa huo, lakini imekuwa ni shida kidogo. Wamejaribu kumpeleka hospitali, lakini majibu ni kwamba hakuna tatizo lolote ambalo madaktari wameligundua. Walimleta mchungaji na hata pia mganga, lakini waliishia kutumia mamilioni ya pesa bila mafanikio yoyote. Kuna bibi mmoja ambaye hafahamiki kabisa na wazazi wa Damien alifika nyumbani na kuambia kwamba ili tatizo la Damien liweze kuisha, lazima Damien atafutiwe mwanamke wa kuwa naye na ndiye ambaye anaweza kamaliza tatizo ambalo yuko nalo Damien. So huyu bibi ni kama alikuja na taarifa hiyo tu kuwajuza wazazi wa Damien, wala hafahamiani nao kabisa. Kwa kupitia hilo, mama yake Damien anachukua jukumu la kukusanya ma beautiful divas kuwapeleka home ili mradi Damien aweze kujichagulia bwana diva kuwa naye maishani. Of course Damien alishangazwa kidogo cause anaona kama ilikuwa sio sahihi bi mkubwa yeye kuleta madivas alafu yeye achague wa kuwa naye maishani, aliona kama sio sawa hivi. Lakini wadada waka spend time ikiwemo kupata msosi pale kwenye meza ya chakula. Mwamba akawa na furaha kinoma, anaongea vitu ambavyo havieleweki kabisa na hatimaye anaamsha ugonjwa wake, jambo ambalo liliwaogopesha sana wa wadada. And by the way, bi mkubwa aliwaambia kile alichokiona kibaki pale pale, atakayethubutu kuharibu taswira ya mtoto wake basi atampoteza. Yupo mwanadada Nancy, yeye ni ndugu na Auntie Felicia ambaye ni mfanyakazi pale nyumbani, na alishindwa kwenda kazini siku moja baada ya kuumwa ghafla. So kwa sababu Nancy yupo, so ilibidi amshikie kidogo siku moja ili ajiuguze. Na kwa kipindi kile pia Nancy alikuwa amerejea baada ya kukosa kazi, so anaamua kuja kwa anti yake kuchill mpaka pale ambapo michongo yake itakapokuwa sawa. So baada ya Nancy kufika na kukaribishwa kwake, ni kama ilikuwa ni neema sana kwa Damien, cause baada ya kusikia sauti yake tu akikaribishwa, alihisi kuhitaji kumuona, cause jamaa akiumwa huwa anapelekwa chumba cha siri na kufungwa kamba. Kwa hiyo akawa na shout kwa sauti ya kutisha kiasi kwamba Nancy baada ya kusikia ile sauti aliingiwa na uoga sana. Baada ya kuwa sawa, mwamba amegoma kula kabisa. Wazazi wake wamejaribu kila njia lakini imeshindikana. So baada ya Nancy kuwepo pale, mama mzazi wa Damien akamuomba Nancy aweze kumlisha, pengine Damien anaweza akakubali kulishwa na Nancy. Licha ya kwamba Nancy alikuwa ni muoga sana, lakini aliamua kufanya hiyo kazi na Damien alikubali kula, na kwa namna hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kiliwashangaza sana wazazi wa Damien. Kwa kupitia hilo, wakawa wamekaa chini na Nancy kwa kufurahishwa na kila ambacho kimetokea ambacho wao walishindwa kukifanya, yani kumlisha Damien. Na kwa sababu pia bibia hana mchongo, wazazi wa Damien wakawa wamemwahidi ajira na watamlipa mkwanja wa kutosha, kiasi ambacho maisha yake yote Nancy hakuwahi kufikiria kama angekuja kulipwa maisha yake yote. Nancy baada ya kurudi kwa anti yake kumweleza kila kitu, anti yake alikubali kuwa pesa ni ndefu na kulingana na maisha yao basi ingewasaidia sana, lakini anti yake hakutaka kabisa Nancy aikubali hiyo kazi kwa sababu yeye binafsi anatambua tatizo linalomsumbua Damien na binafsi amewahi kung'atwa na Damien kipindi ugonjwa wake ulipomwataki usiku. So kesho yake Damien akamuulizia Nancy baada ya kutomuona, sababu ilikuwa ni siku moja tu ya day waka. So mwamba akawa anamwambia bi mkubwa wake anatamani kumuona tena Nancy sababu anahisi ana kitu special sana ambacho kwake kilimpa amani na uhuru baada ya kusikia sauti yake na hata kumuona pia. Bi mkubwa anaamua kumpa faraja pale Damien kwamba kama imepangwa kuwa itakuwa tu, kwamba kama imepangwa kama atakuwa na Nancy basi hilo jambo litatimia tu. Good news ni kwamba ilikuwa ni Auntie Felicia baada ya kukubali ombi la Damien kwamba ataongeza kwenye mshahara ambao mama yake alimwahidi kumlipa Nancy, na hii ilikuwa ni moja kati ya jambo ambalo lilimfurahisha sana Auntie Felicia na kukubali kumpigia simu mwanadada Nancy ambaye huko alikuwa anajiandaa kwenda kwenye interview yake ya kwanza ya kazi nyingine, na anapigiwa simu na kuambiwa kwamba aje aanze kazi. Nancy anakuwa shocked kwa sababu anti yake mwanzo alimkatalia. So Auntie Felicia akamwambia jiongeze fast afu ibuka hapo ufanye kazi kwa sababu pesa ya mshahara imeongezwa maradufu. Ilikuwa ni habari njema sana kwa Nancy. So chap, Nancy akasogea. Kufika anakuta Damien na wazazi wake wanapata msosi. Mara ghafla Damien ugonjwa wake ukamwattack, ila alipoguswa na Nancy basi akapona ghafla, na everybody was surprised na tukio lile. Mama naye elewi, baba pia anashangaa. So baada ya Nancy na Damien kuondoka, mzee ni kama hajapendezwa kabisa mtoto wake kwa hadhi yake, pesa ambazo wako nazo kwa familia yao ya kitajiri, kuwa karibu na Nancy ambaye wanamuona kabisa ni hadhi ndogo kinoma. So baba alipinga kwa 100% Damien mtoto wake kuwa karibu na Nancy. And of course hata Auntie Felicia pia mwenyewe hakuamini kile ambacho alikiona, kwa sababu anaamini Damien kwa namna ambavyo ugonjwa wake vile ambavyo unamuendesha, pengine lingetokea lolote ambalo pia yeye liliwahi kumtokea, lakini kwa Nancy tu kumgusa na Damien kutulia ni kitu pia ambacho hakukitegemea kabisa. So baada ya hapo Damien hakuhitaji kabisa Nancy amuite bosi, aliona ni vema zaidi amuite Damien ama Kama vipi wawe marafiki tu na sio kumuita bosi. So baada ya hapo wawili hao walikuwa too close, kutoka out pamoja, kwenda jogging pamoja, wakawa very close. Damien akawa anamletea zawadi, so ilikuwa ni furaha sana kati ya wawili hawa. So huu usiku mnene Damien hakuwa amelala kabisa, na Nancy anatokea kumuuliza kwa nini, mbona hujalala mpaka sasa hivi usiku mnene? Kawa amekaa pale wanazungumza mambo mengi kuhusiana na maisha, namna ambavyo Damien anapitia changamoto, wanawake vile ambavyo wanamkataa kwa sababu ya tatizo ambalo linamsumbua kwa muda mrefu, na Nancy pia anasema yeye pia ana mchumba na anategemea kuolewa anytime soon. Ni kitu ambacho kiliwafanya kila mmoja amfahamu mwenzake deeply kabisa. So baada ya hapo waka have fun, kunywa na nini, mwisho wa siku akajikuta wote hawako sawa, wanaanguka kitandani na wanaamka asubuhi pamoja, kitu ambacho mama mzazi anawakuta chumbani anashangazwa kabisa. Mara baada ya kuwaona anaondoka bila hata kuzungumza chochote. Baada ya mama yake Damien kumwambia kile ambacho alikishuhudia mzee mwenyewe mwenye mjengo, ni kitu ambacho kilipelekea mzee kumtimua kabisa Nancy pale mjengoni. Anti aliumia sana baada ya kitendo kile kutokea. Anaamini Nancy amemharibia kabisa kwa sababu kazi hii imekuwa ikimsaidia kwa muda mrefu na hata kubadilisha maisha yake kabisa. Nancy anakiri kwamba anajisikia vibaya, lakini hakuwa na intention kwa kile ambacho kilitokea. Damien naye hakufurahishwa kabisa na kile ambacho wazazi wake wamekifanya kwa kumfukuza Nancy. So kutokana na hiyo situation, kama baba pia alijiongeza kwa 100% kwa sababu alikuwa mpendi kabisa mwanadada Nancy kuwa na mtoto wake. Kwa bi mkubwa yeye anaona sio sawa kwa sababu mtoto wao alikuwa amekuwa sawa, ana hataki yoyote, sasa inakuwaje umuondolee amani yake ambayo pengine imemsababisha yeye kuwa sawa mpaka sasa. So baada ya pale Nancy hakuwa sawa kwa sababu hata baada ya boyfriend wake kumwambia kwamba amemcheat na nini na mwanaume mwingine, anamwomba msamaha, lakini boyfriend wake akaishia kumwacha. So kesho yake Auntie Felicia anamsaidia Damien kwenda kumuona Nancy ambaye alimblock na kutaka kabisa kuonana na Damien, na kufika pale Nancy bado hataki kujiassociate na mwamba kwa wazazi wake hawataki kabisa. Damien naye anamwambia hajali mtu yoyote yule anachosema, na Damien anaamini hakuna chochote ambacho kitatokea kwa sababu bibie tayari alishachumbiwa, lakini Nancy akamwambia kwamba mchumba wake amembwaga baada ya kumuomba msamaha kwamba amemcheat. So baada ya hii situation kutokea, yule bibi ambaye alikuja kwa mara ya kwanza kuwapa taarifa kwamba ili situation ya Damien iweze kuisha basi wamtafutie mtu ambaye watapendana, anamtokea ndotoni baba mzazi wa Damien na kuambia kwamba aache kuwa obstacle kwa kila ambacho kinatokea, kwa sababu mtoto wake tayari ashampata mtu sahihi, lakini yeye anajaribu kuzuia. Mara baada ya hiyo ndoto kuisha, baba anaamka fast na kwenda kumkuta mama mzazi wa Damien, lakini pia Auntie Felicia wanahangaika kumtafuta daktari, ambapo Damien amepata ataki tena usiku na father akatoa go ahead kwamba atafutwe Nancy. Bi mkubwa anashangaa atafutwe vipi Nancy wakati we mwenyewe ulimfukuza. So Nancy akapigiwa simu na akaja pale, na mwisho wa siku ndio ilikuwa suluhisho la Damien kuweza kuwa sawa na hali yake. And of course inakuwa ni moja kati ya jambo jema sana kwa wawili hawa. Of course wanaanzisha mahusiano na wanakuwa pamoja na ugonjwa wa Damien unapona kabisa. Hii moja kati ya movie kali sana inaitwa Mad Crazy Insane ya kwake Eddie Watson mwanangu. Unaweza kuicheki kwenye YouTube, kama vipi unaweza kulink kwenye description hapo, nimekuwekea link hapo. Mimi ni Yusuph de Brave International Golden Presenter IGP. Unaweza kunifuata kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia Yusuph de Brave. Pale TikTok weandika tu Yusuph de Brave underscore.